Muhimu sana kihistoria kufungua rasmi shule yetu ya wasichana ya Bunda Girls. Ni shule ya bweni. Shule hii imeanza ndoto au dream ya kuanzisha ilianziwa mwaka ule wa 2012. Mwaka 2012, na kazi imeendelea taratibu taratibu na tunakaribia mwisho wake, lakini bado tunaendelea. Sasa hivi tuna kazi ya kumalizia library kubwa sana ambayo sidhani kama kutakuwa na library kubwa kama hii katika mkoa wetu wa Mara. Na tukimaliza library tunaendelea mambo ya kujenga nyumba za walimu. Sasa hivi kuna nyumba ambayo walimu karibu 10 ndio naishi ndani ya shule, lakini bado tunaendelea na kujenga nyumba za walimu. IT department jengo imeshakamilika na bado tutaongeza pia wing nyingine kwa ajili ya maabara ya chemistry. Nadhani maabara ya physics imeshamaliza. Kwa tunaendelea taratibu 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 mpaka mwisho wake tutakuwa tumemaliza. Dispensary tumeweka hapo pia, ambayo inasaidia na jamii inayotuzunguka, sio kwa ajili ya wanafunzi tu, lakini kwa jamii inayotuzunguka pia. Kwa tunamshukuru Mungu sababu peke yetu tusingeweza kufanya mambo haya yote. Tumeweza kufanya haya kwa nguvu za Wakristo wenzetu katika nchi ya Australia. Na diocese moja inaitwa Diocese ya Sydney. Diocese ya Sydney, Wakristo sio matajiri, lakini wanachanga kidogo kidogo kwa sababu wanapenda maendeleo ya wasichana. Wamechanga, wamechanga na tumeweza kufanya hivyo. Wanaendelea kuchanga hadi leo hii. Na hasa katika wing yao inayoitwa Anglican AIDS ndio imefanya kazi hiyo. Tunamshukuru Mungu na mahusiano bado ni mazuri. Wakimaliza hapa wanaendelea na shule nyingine pia ya primary inaitwa Anglican Church of Tanzania Shalom Pre and Primary School pale Bugutu. Pia tutajenga darasa la kwa nursery school mpaka darasa la 7. Matumaini yetu ni kwamba wakimaliza watoto wetu kule Shalom Primary School, itabidi sasa wakimaliza pale tuwalete hapa sekondari hapa Bunda Girls, ili mtoto anaanza kusema Kiingereza nursery school mpaka form 4, atakuwa amepata lugha ambayo itamsaidia katika masomo yake ya juu zaidi.